Bado mbele mbele kuna mwanga, na ninaona mwanga huo kwa wamama, dada zangu na mama zangu. Mama zangu, ninyi ni walimu, ninyi ni walezi, ninyi ni wanasiasa kwa asili. Miezi 9 mmetutunza tumboni, miaka miwili mitatu mmetunyonyesha. Yatosha ninyi kuwa walimu na wanasiasa na viongozi. Msijione wanyonge, na hata katika uchaguzi huu msifanye maamuzi kwa influence ya watu watatu tunaogombea wenyekiti wa taifa. Asijitokeze mwanamke kupiga kura kwa sababu ya influence anamuunga ODERO mkono. Asijitokeze mwanamke kupiga kura kumchagua mwenyekiti kwa sababu ya Freeman MBOWE. Asijitokeze mwanamke kupiga kura kwa sababu ya Tundu LISSU. Na ninawaomba ninyi, mnajua maana ya wivu, lindeni chama hiki kwa wivu mkubwa. Na sasa niongee kama mwanachama, tabia ambayo imeanza kujitokeza na imeanza kuota mizizi katika chama hiki kwamba kila mmoja anakimbilia kwenye media kwa ajili ya kusema hiki na kusema kile. Niseme kama mwanachama, tabia hiyo ikiendelea, tutahamasisha wanachama wachukue hatua dhidi ya chama chao. Mungu awabariki sana mama zangu. Ninyi mnajua mtoto wa mwisho ndio ananyonya sana. Mtoto wa mwisho ndio anaachiwa mji. Na mzee wangu MBOWE anajua kwa Kichaga. Mzee wangu LISSU Mnyambao unajua kwa Kinyaturu. Mungu awabariki.